Namna ni afueni kubwa kwa wakazi na taasisi za umma katika eneo la Kolowa, kaunti ya Baringo, ambao wamekuwa wakikabiliwa na tatizo la maji baada ya mamlaka ya Kerio Valley Development Authority kuwachimbia kisima. Kisima hicho kilichogharimu shilingi milioni 8 kuchimbwa kinatarajiwa kuunganisha zaidi ya maboma 3,000 na shule 3,000 na shule na maji ya mifereji. Akizungumza katika shule ya msingi ya Kolowa baada ya uzinduzi wa mradi huo, mwenyekiti wa KVDA Mark Chesegon amesema mradi huo utasaidia pakubwa kukabili tatizo la uhaba wa maji ambalo limekuwepo eneo hilo, huku mwalimu mkuu wa shule hiyo Dennis Owuor akisema ni afueni kwa wanafunzi ambao wamekuwa wakitembea zaidi ya kilomita 3 kuteka maji kwenye mto ulio karibu.
The great impact is that we've been wasting time. That is when you get to the river, the time that you come back here is already past 7. You come here, you find that you've wasted a lot of time. You'll find no time to get enough time to read there.
Our only source of water was a river across here, about 3 kilometers from the school. So that is where students go to fetch water. After class hour, that is 4 o'clock, they go for games. Then they fetch water for their daily use.
Vile nimeona the weather ya this side is among the regions that is very hot. The real Kerio Valley, the arid and semi-arid areas. Yenye mvua, ukosefu wa mvua ni njia moja yenye imeleta umaskini kwa area hii. Na njia moja ya kutatua hiyo ni kupitia miradi kama yenye tumeifanya hapa ya kuleta maji.
Na mtazamaji, na washikadau